Yake. Sasa hii ikipelekwa kwa county government, hawa county government wanakusanya mapesa huku. Sasa CDF ikiingia kwa mkono yake itakuwa aje? Kila mtu atakuwa na magorofa karibu hapo. Baba mheshimiwa, hatuna maneno, lakini sijui ni nini wameanza kupaka tena Blue Band na nini. Uhuru akakupikia chapati na mayai. Sasa Ruto tena amekupea boflo, lakini mambo ya mashinani, tafadhali Mr. Raila Amolo Odinga, kaeni chini, angalieni mambo ya mashinani, maanake ni uchungu sana mambo ya CDF, na ndio inasaidia mpaka mashinani. Ndio pia wewe hata saa zingine ukitembea unaona watoto wanafurahi kwa barabara wakisema juu wanasoma. Mtu wa county government kama Sakaja atakuja huku saa ngapi? Asante sana.
Haya, acha niongee. Ati? Wacha niwakumbushe tu mada kidogo.
Kenya and abroad. Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, Ruto amen. Mimi ni Ruto damu, Raila mifupa. Oh, Mr. Speaker, before niingie kwa mada Mr.
Fika wewe pia una deal.
Speaker, oh, kuna kitu nimekuja kugundua Mr.
Una deal na watu tofauti.
Speaker. Kuna jamaa alinipeanga maneno mengine akaniambia kipofu akiokota pesa badala shukuru Mungu ya kwamba Mungu umenibariki leo nimeokota, anaanza kulia ya kwamba kama mimi ndio sioni na nimeokota. Kwa hivyo wenye wanaona wameokota magunia. Hiyo ndio shida moja na Wajaluo kabila yangu Mr. Speaker. Hiyo ndio shida moja na Wajaluo kabila yangu na Waluhya wachache Mr. Speaker. Umejua hao watu wamekuwa nje ya serikali hiyo miaka yote. Wamezoea wakishapiga kura wanaanza kurusha mawe kwa mtaa. Sasa raundi wameingia kwa serikali, wamepewa serikali yote, bado hajaamini kama amepewa. Bado anataka tu arudi arushe mawe. Mr. Speaker, ni kama kuchukua mwenda wazimu mwenye anakula chakula ya dustbin upeleke Karen na uanze kumulisha na pizza, nyama, samaki. Huyu mwenda wazimu atakufa within one week. Mr. Speaker,
So unamaanisha Mjaluo ni mwendawazimu?
Wachache, wachache, kwa sababu Mr. Speaker, saa hii Mr. William Samoei Ruto ametupea serikali yote, na ndio bado unapata mjaluo mwingine mjinga bado anaipiga. Saa hii kuna Kikuyu ametoka hapa na huyu mtu ameongea vizuri sana, kama mlikuwa mnaelewa Kiswahili ama Wajaluo muelewa Kiswahili. Huyo Kikuyu amesema, ameongelea about power, venye power ni mzuri. Umejua Wajaluo ndio walikuwa wanacheka tu hapa, hawajui power ni nini, kwa sababu hawajawahi test power. Hao wanazoeanga tu wakishapiga kura ati baba hajaongea bwana.
Maandamano.
Baba akiongea wanatoka wanaanza kurusha mawe. Sasa hii Ruto ametupea serikali, kitu yenye hata Raila angekuwa president hatungepata. Bado unapata Jaluo mwingine anajiita Jaluo na bado anakataa na hiyo maneno.
Ndio anasema baba hajaongea na Mimi hiyo ni yake bwana.
Mr. Speaker, mimi nataka kusema hivi. Mimi nataka kusema hivi Mr. Speaker. Hii Kenya lazima tujue tumetoka wapi na tunaelekea wapi Mr. Speaker. Kwa sababu gani nasema hivi Mr. Speaker? Hii mambo ya corruption Mr. Speaker. Hii mambo ya corruption hata iko huko juu mahali unaangalia. Corruption iko tu hapa chini Mr. Speaker. Angalia ma assistant chief ama machifu wenye tuko nao hapa mtaa. Unapata wewe speaker, wewe umeenda ukatongoza msichana ukaoa ukaleta kwako, wewe ndio unalisha, alafu unakosana na msichana unamslap tu kidogo hivi, msichana anakuendea kwa chief pale, unaitwa pale, unaandikiwa ile kitu ambayo inaitwa sama, unaitwa pale, chief anakuambia before nikalie kesi yenu chini, weka 1,000. Wewe na ujinga yako unatoa unaweka, kwani juu kukatia demu? Mwanamke anapigwa akirudishwa kwa bedroom, sasa tunapiga ukitoa nje akienda kwa chief. Sasa unapata chief anakuitisha 1000, alafu unatoa 1000 unapea chief, unamwambia ati ni kesi na bibi yangu. Sasa wapi umekaa chini, mwanaume mkubwa, chief anakufundisha venye unakaa na bibi, na yeye pia yake alitoroka kwa nyumba. Mbona yeye hakunipea 500 nimkalishe chini? Mr. Speaker, hii corruption si ndio tunaweka hii corruption. Polisi amepewa bunduki na risasi 14 ndani. Huyu polisi analala kwa nyumba yenye iko na imejengwa na mawe na anapiga kufuli ndani.
Inamaanisha huyu mtu ni muoga. Inamaanisha huyu mtu ni muoga. Mr. Speaker, hapa ukienda tu ukiteremka hapa Kibera, utapata Jaluo anaishi kwa nyumba ya mabati yenye imekaa hivi hivi, na ako na TV hapo ya 100,000, ako na viti, ako na home theater, na hata hiyo nyumba haina kufuli.
Kutaka kwake.
Hao ndio watu wenye wanafaa kupewa bunduki, Mr. Speaker. Kwa hivyo corruption ni sisi ndio tunaweka. Mimi niliambia Mr. William Samoei Ruto. Mimi niliambia Mr. William Samoei Ruto, Mr. Speaker, ya kwamba ukipata polisi ako na corruption, mnyang'anye bunduki na umpe rungu na umwambie enda nishikie nywele sosi ya karanga, atajua kwa umbwa nini. Kwa sababu Mr. Speaker, watu kama hao ndio wanaleta corruption, Mr. Speaker. Nikirudi kwa mambo ya hii mambo ya nini ya nini hii mambo ya CDF, Mr. Speaker, mimi kuona upendeleo yangu, hata nilikuwa nataka hii mambo ya ugavana kila kitu itolewe, pesa iende kwa national government. Kama kabila yako isupport serikali, nyinyi mkae hivyo. Yes, kwani si Wajaluo si wamekaa hiyo miaka yote bila serikali? Si tumekaa. Sasa hivi venye William Samoei Ruto amekaa kwa kiti, Wakikuyu wakae kwa kiza mpaka until further notice.
Yes. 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 Yes.
Hii mambo ya kusema ati CDF itolewe, hiyo bado ni kama mnatetea hii kabila.
Mr. Speaker, niko na swali.
Hii mambo inafaa ifanywe hivi.
Oda, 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 kuna swali.
Mr. Speaker, niko na swali kwa member Ken. Anasema ya kwamba Wakikuyu wakae huko until further notice. Na the same same Ken mmoja anaweza kushuhudia hapa wakati Gachagua alisema mambo ya shares. Walisema ya kwamba Gachagua ana defend mli. So kumaanisha pia wewe Ken unaongea kwa niaba ya Wajaluo, si kwa niaba ya Wakenya.
Mimi kama nywele sauce, mimi ni msemaji wa Wajaluo. Mimi siwezi semea Mluhya. Ati mimi nisimama hapa nisemee Mkikuyu. Nisemee Mkikuyu kama nani? Mimi nilikuwanga mjinga sana, Mr. Speaker. Rigathi Gachagua ndiye nilifundisha ya kwamba hii Kenya kuna kitu ambayo inaitwa shares. Na mimi kama Mjaluo nikapewa share yangu. Mimi ndo sahii nasanya ushuru ya Kikuyu. Sio ni share yangu. Mimi raundi ndio kura ikitaka kuibiwa nazima stima Siaya. Sio ni share yangu.
Yes.
Na sahii Kikuyu anauza gandamia, anauza mukimo na ushuru yote inalala kwa maji Nyanza. Sio ni haki yangu. Kwa hivyo tena nataka niende kwa barabara nikifanya nini?
Hallelujah.
Kwani natumia akili kama helmet? Nataka niambie Mr. Nuru Okanga ya kwamba hii kabila ambayo anatetea, hii kabila ambayo inaitwa Kikuyu, hii kabila nimefanya hakusoma.
Mahindi amesoma kwa shule.
Kwa sababu gani nasema hivi? Oda, oda. Kwa sababu gani nasema hivi, Mr. Speaker? Angalia hii Kenya, wakati na hilo kwa kiti, Wajaluo na Waluhya wana benefit. Wakati Kikuyu hii kabila ya koti kubwa iko kiti, Wajaluo wanakufa. Nataka uangalie hivi. Wakati Moi alikuwa kwa kiti, mashini zote, factory zote zenye ziko Western za miwa zilikuwa zina operate.
Yes.
Mpaka ulikuwa unatembea kwa barabara unapata tinga tinga ilikuwa imejaa sana miwa ikamwagika kwa bam.
Unakula.
Watu wanasanya wanawekwa pika wewe pia unaenda kuuza na hujapanda miwa. Hiyo ndio. Na Mr. Speaker, hiyo mambo ya kusanya miwa kupeleka kwa pika kupeleka huko ndio kazi ya Nuru Okanga alikuwa anafanya, that's why hakusoma.
Kweli.
Kwa sababu ya Moi. Wakati Kibaki aliingia, huyo mtu wa koti kubwa hiyo, mashini zote za Western zikafungwa. Uhuru Kenyatta karudi mlevi.
Akauza.
Akauza, tulikuwa tunasikia tu bei ya jaba imepanda. Bei ya majani chai imepanda. Wewe unaweza sibia chai? Unaweza sibia jaba? Wakati tu huyo jamaa mlevi akatoka, tukaingia na William Samoei Ruto Dhiambo. Wakati ameingia, saa hii hizo mashini zote za Western zinafanya kazi. Alafu unapata Mluhya badala afanye kazi Nairobi anunue vitu zake, yeye amefuga ndevu anapiga bado hiyo serikali. Mimi nataka kusema hivi. Mimi nataka kusema hivi.
Speaker.
Mr. Speaker,
Ukimalizia.
order, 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 order.
Wewe Oria, unahuzunikia nini?
Order, order.
Unahuzunika?
Mimi nataka kusema hivi. Watu kama hawa Nuru Okanga, hao wangekuwa ni brother yangu mdogo ama mkubwa kwangu, Unatupa kwa choo na unafunga hiyo choo na unasahau kijana. Kwa sababu Mr. Speaker, sisi mimi hata mimi nywele soft.
Unafunga ventilation.
Hii kazi inafanya hii ya kuongeleza microphone ni Kikuyu amefanya, niko hapa Mr.
Suffocate.
Speaker. Huyu mtu ndiye amepotea na vitu zangu zote.
Unafunga ventilation, Nuru suffocate kwa choo.
Mama yangu alikuwa na soko pale Gikomba ya kuuza mtumba. Kikuyu mwenye alikuwa anang'ang'ania hiyo kibanda ndiye alikuja akachoma Gikomba. Mama yangu akosa kibanda. The same same Kikuyu ndiye akaangusha jagari ile masini ya kusiaga miwa ya Western mahali baba yangu alikuwa anafanya kazi. Ningesoma na nini Kikuyu sasa chukua pesa ameenda huku na koti kubwa. Ala bado nasikia mtu hajasoma anakuja hapa na support hiyo kabila. Mimi nataka kusema hivi, hii mambo ya devolution, William Samoei Ruto kwa sahihi, kwa sababu sisi ndio tuna kwa serikali. Sisi kama Nilot na tunaamini Nilot ni watu ambao wachapa kazi. Kwa sahihi, toa katiba. Tumia tu notebook yako. Toa katiba, tumia notebook yako. Sahi development, hata choo ukitaka kujenga, enda mwenyewe. Kwa hivyo Wakikuyu sahi wakae kwa giza mpaka sisi ndio tutasema siku yenye watarudi. Na nimesikia nakimalizia 32 second. Hao watu wanasema at 2027, 2027, at 2027 Mr.
Nani yako wapi?
Speaker, ati wanaenda kutoa William Samoei Ruto.
Nani anaongea?
Mimi nataka niwaulize, mnaenda kutoa William Samoei Ruto, sijakataa.
Nilikuwa nipewa 6.
Na mnasema Wajaluo hawajai pitiza president. Na sisi kama Wajaluo tulipigia Mzee Kibaki akiwa kwa wheelchair. Si kura yetu ilipitiza president. Raundi hii Ruto ameniambia nywele sosu usiende kupiga kura. Kazi yangu raundi ni kidogo sana. Ya kwamba Ruto akishatangazwa tu hata na kura moja. Mimi nilikuwa tu na mawe tatu hivi nikiangalia mwenye anaenda kwa barabara. Hiyo kazi inaweza nishinda Mr. Speaker. Kwa hivyo mimi najua 2027 mimi ndio kwa serikali, na hata kama Kikuyu watatumia njia washinde, mimi bado nitawa impeach. Juu nishajua kuu wanaimpeachiwa.
Speaker.
Asante sana Mr. Speaker kwa kunipatia hii nafasi.
Hiyo ya nini?
Najua mimi sipendi mambo ya ukabila kwa sababu siku ingine unaweza jikuta kwa Mkikuyu na ulimpiga sana na utaumia.